Kwanza katika masuala ya kilimo, kupata mbolea, mbolea mnapata saa nyingine zinachelewa, unahangaika wewe na mke wako na watoto wako kulima. Ukishapata mahindi yenyewe ukiyapeleka kwenda kuyauza, unakopeshwa, unaambiwa ulipo hela uje kesho. Serikali nitakayoiunda ya awamu ya 5 haitamkopa mkulima mazao yake, itakuwa mkono kwa mkono, itakuwa mkono mkono, mkono kwa mkono. Hiyo ndiyo Tanzania ninayotaka kuiendeleza. Ndugu zangu, ninafahamu hata hapa Tunduma kuna changamoto nyingi tu, hata kwenye maeneo yenu ya ardhi saa nyingine mengine yanachukuliwa wala hamlipi fidia. Kwa mujibu wa sheria ya ardhi namba 5 ya mwaka 99 na sheria ya vijiji namba 5 ya mwaka 99 kifungo namba 3G kinasema ukichukua ardhi lazima ulipe fidia. Hata kwenye sheria ya mipango miji na sheria ya matumizi ya ardhi ya mwaka 2007 inazungumzia hayo. Nitahakikisha haki za Watanzania, hasa Watanzania wanyonge, tunazilinda, tunazilinda. Nimekuja kwenu kuwaomba kura. Ninafahamu misimamo yangu haiwezi kuwafurahisha hasa wale mafisadi, kwa sababu wanajua wakati wao sasa umekwisha. Msimamo wangu hawawezi wakafurahi wale majivu waliozoea kuiba hela za wananchi wanyonge. Ninawaomba ndugu zangu wana Tunduma ambao mmehangaika kwa kudhulumiwa haki zenu, msimame imara tarehe 25 mwezi wa 10. Wote mlioko hapa mnipe kura ili nikafanye kazi kwa kushughulika na wale ambao wamekuwa wakitudhulumu haki yetu. Tanzania ni tajiri. Wako wengine watasema nitawasomeshaje wanafunzi bure? Kila mahali hela ipo, mahela yapo, serikali hii ni tajiri, lakini hela zingine zimekuwa zikivuja. Sasa mahali panapovujia mimi napajua, nimekaa serikalini miaka 20. Ninapafahamu,